Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini ubuheri wa afya. Karibu katika kipindi cha semina za uwakili. Leo ikiwa ni kipindi cha pili, ninamshukuru Mungu kuwa nawe katika kipindi hiki. Kabla hatujaanza, tuombe uwepo wa Roho Mtakatifu. Baba na Mungu wetu uishie juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya upendo wako na ulinzi wako. Ninasema asante kwa namna ambavyo unaendelea kumbariki msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Jina lako litukuzwe. Endelea kuwa jibu la maswali yake, endelea kuwa jibu la maombi yake, endelea kuwa suluhisho la matatizo yake. Ikiwa kuna yeyote ambaye amechukua muda huu kusikiliza na kutazama kipindi hiki akiwa na tatizo lolote la afya, Baba, ninamwombea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Akiwa na changamoto yoyote, Yesu, ninamwombea suluhisho kupitia jina lako Yesu Kristo. Ninaomba sasa tunapoanza na kuendelea kipindi hiki kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amen. Mpenzi mtazamaji, kipindi chetu cha kwanza tulijifunza na kuona wakati Yesu anapoketi, na tukagundua ya kwamba Yesu huwa anaketi wakati wa ibada ya matoleo ya zaka na sadaka, na anaketi ili aabudiwe, kwani ndio wakati pekee ambapo yeye na mwanadamu, mwanadamu na yeye, kwani ibada ni kati ya Mungu na mwanadamu. Na tukagundua ya kwamba ibada kwa njia ya matoleo ni jambo la muhimu, na kama ni muumini na huwa hurudishi zaka na kutoa sadaka, maana yake haujawahi kuabudu. Lakini jambo la pekee tukagundua kwamba kumbe katika ibada Mungu haangalii wingi wa fedha. Mungu anaangalia moyo wa mtu anayekuja katika ibada. Na ndio maana alimsifia mwanamke mjane aliyetoa senti 2, na hakuwaona matajiri waliomimina mapesa, kwa sababu walileta kilicho ziada, kilichosalia, mabaki. Lakini huyu masikini mwanamke mjane alitoa vyote alivyokuwa navyo. Mpenzi mwana LTF, dalili zinaonyesha kwamba tuko mwisho wa kufunga historia ya dunia. Ni wakati wa kutafakari, ni wakati wa kumwomba Bwana atufanye kuwa waaminifu. Hakuna mwizi wa zaka na sadaka atakayeziona mbingu. Na ndio maana Bwana siku ya leo anaendelea kukusihi na kukualika katika ibada ya kweli, ibada ya matoleo ya zaka na sadaka. Somo langu la leo nimelipa kichwa kinachosema kabla ya kurudisha zaka na kutoa sadaka. Yaani kumbe mbaraka wa Mungu upo kabla haujarudisha zaka, upo kabla haujatoa sadaka. Maana yake ni nini? Mungu anaangalia the motive, anaangalia nini kimekusukuma, anaangalia nini kiko nyuma ya utoaji wako, nini kiko nyuma ya ibada yako ya matoleo ya zaka na sadaka. Unajua kuna ambao wanarudisha zaka na kutoa sadaka ili waonekane na watu. Kuna ambao wanarudisha na kutoa zaka ili mchungaji, mzee wa kanisa, shemasi, muhazini amuone. Sikia, Bwana anakupa baraka kutokana na nia iliyo nyuma ya utoaji, iliyo nyuma ya urudishaji wako wa zaka na sadaka. Mpenzi mtazamaji, maandiko matakatifu yameweka wazi tena bayana wazi juu ya muunganiko wa msingi kati ya maisha ya kiroho ya mtu na mtazamo wake na vitendo vyake kuhusiana au juu ya fedha na umilikaji wa mali. Mtazamo. Yaani kuna mtu alipopata tu pesa kanisani umuoni.
Alipopata tu pesa, tabia zake zimekuwa za ajabu. Mtazamo. Pamoja na kwamba watu wengi tunavitenganisha vitu hivi viwili, yaani maisha ya kiroho na mtazamo wa mtu juu ya mali, Yesu Kristo ameviunganisha. Mtazamo wako na mtazamo wangu juu ya mali vina mahusiano ya karibu sana na maisha yangu ya kiroho na maisha yako ya kiroho. Mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, na ndio maana leo tunaenda kuangalia sababu zote ambazo sio za msingi ambazo zinapelekea watu tuingie katika ibada ya kurudisha zaka au kutoa sadaka. Yesu atusaidie zikome, turudishe zaka na kutoa sadaka kama tendo la ibada kwa Mungu na Mwokozi wetu. Msingi wa muunganiko baina ya maisha ya kiroho ya mtu na mtazamo wake juu ya mali uko wazi na Yesu anadhihirisha. Ukifuatilia Injili zote utagundua zaidi ya 15%, yaani 15% ya yote aliyoyasema Yesu yanahusiana na pesa au mali au uwekezaji. Hiyo inaonyesha ya kwamba kumbe swala zima la mali, swala zima la uwekezaji ni jambo la muhimu, na ndio maana Yesu akashughulika nalo ili kugeuza mitazamo, kuitoa katika mtazamo mbaya kuja mtazamo mzuri. Yaani Yesu aliongea juu ya mali kuliko hata habari za ufalme wa mbinguni, sababu alijua ya kwamba hata nikiwaeleza habari za ufalme wa mbinguni, wasipoelewa vizuri juu ya mali, mtazamo juu ya mali, hawataiona mbingu. Hebu tuangalie kisa cha Zakayo. Zakayo mtoza ushuru, ambacho kimeelezwa vizuri katika kitabu cha Luka sura ile ya 19 fungu la kwanza mpaka la 10. Luka sura ya 19 fungu la kwanza mpaka la 10. Tunamuona Zakayo mtoza ushuru aliposikia ya kwamba Yesu anapita, Zakayo alitamani kumuona Yesu, lakini umati ulikuwa ni mkubwa, watu walikuwa ni wengi. Zakayo akasema, nitafanyaje? Na mimi ni mfupi wa kimo, nitafanyaje? Nitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wanamtafuta Yesu kwa gharama zote, kuna watu wanamtafuta Yesu kwa namna yoyote. Zakayo alipokuwa ameona Yesu anapita, aliposikia Yesu anapita, Zakayo mtoza ushuru alitazama na akaona fursa, akauona mti wa mkuyu. Wakati watu wanaona ni mkuyu, yeye aliona ni fursa ya kuongeza urefu wake. Unajua mpenzi msikilizaji, ni lazima utambue ukiwa katika changamoto yoyote usipaniki. Ukipaniki hauwezi kuona fursa. Zakayo hakuchanganyikiwa, hakupaniki. Alipouona mkuyu, yeye akaona fursa ya kuinuliwa, fursa ya kuwa juu na kumuona Yesu. Zakayo akakimbia, akakimbia, akakimbia. Zakayo alipofika akapanda juu ya mkuyu. Maandiko yanasema na Yesu alipofika mahali pale, unapoangalia fungu lile la 5 la Luka 19, na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa Mkristo unayeona fursa, ukiwa Mkristo unayejua kutumia fursa, Yesu atakuona, Yesu atakutazama. Kuna watu leo wamekuja kanisani, leo wanaenda makanisani, lakini hawajaziona fursa, hawajamtafuta Yesu, wataondoka kama walivyokuja. Lakini Zakayo alipokuwa juu ya mkuyu, kumbuka Yesu amezongwa na watu, watu ni wengi, watu ni wengi, lakini alipofika pale, kwa sababu kulikuwepo na Zakayo aliyeitambua fursa, aliyekuwa na nia kumtafuta Yesu, Yesu akatazama juu.
Akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyowaambia, uaminifu ndio jumla ya mambo yote. Zakayo aligundua upungufu wake. Inawezekana na wewe leo haujagundua. Inawezekana mimi leo sijagundua. Bwana atusaidie tugundue madhaifu, tugundue upungufu wetu. Zakayo alipogundua, Yesu akamwambia, leo nitakuja nyumbani mwako. Leo, wala sio kesho. Shuka Zakayo. Yaani inawezekana ukawa Mkristo kwa miaka mingi, unakula zaka, unakula sadaka, ni kwa sababu haujatambua ya kwamba Yesu anapita, ya kwamba Yesu anarudi, ya kwamba dunia imefikia mwisho. Haujatambua. Siku ukitambua uanze kumtafuta Yesu. Ninakuhakikishia Yesu atakuja nyumbani kwako. Yesu atakuja nyumbani kwangu. Mara baada ya Yesu kumwambia ya kwamba shuka, ni imenipasa kushinda nyumbani kwako, sio kupita, kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribia kwa furaha. Namuona Zakayo akifurahi. Oh, Yesu leo anaenda kushinda kwangu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaenda kushinda kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Yaani unajua wakati Yesu anashughulika na wewe, kuna watu wanaojiita Wakristo, kuna watu wanaojiita wasafiri wa kwenda mbinguni, watanung'unika. Waache wanung'unike, wewe mng'ang'anie Yesu. Waache wanung'unike, wewe mng'ang'anie. Kuna watu ambao ni makarani wa shetani, kazi yao ni kuandika dhambi, ni kuandika dhambi za watu, ni kuandika na kusema matatizo ya watu. Sikiliza, waache wabakie na ukarani wao wa kanisa la shetani, wataangamizwa naye. Wewe mtu wa Mungu, tubu. Hata ukitubu hawatajua, wataendelea kutunza. Unajua, sikiliza, napenda nikwambie kwamba kuna watu wapo kwa ajili ya kukwaza. Usikubali. Ukiwa na Yesu songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kunung'unika, wananung'unika. Yesu akiingia nyumbani kwako watanung'unika, wewe bakia na Yesu. Sikiliza sasa, wakati Zakayo amempokea Yesu, kapokea ugeni mkubwa ndani ya nyumba yake, hao wananung'unika, wananung'unika, wanasema ameingia kwa mdhambi, utafikiri wao walikuwa ni watakatifu. Wanasema ameingia kwa mdhambi, utafikiri wao ni wema sana. Sikia, Zakayo akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, ninamrudishia mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Waache na majungu yao, waache wahangaike na maneno yao. Wewe inuka, mwambie Bwana, ninafanya matengenezo, sili zaka tena, sili sadaka tena, nitakuwa mwaminifu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakufanya promotion. Yesu hakufanya uhamasishaji. Yesu hakufanya harambee. Nini kilimfanya Zakayo mtoza ushuru asimame na kusema nusu ya mali yangu nawapa masikini? Nini kilichomsukuma? Ni uwepo wa Yesu ndani ya nyumba yake. Ni kwa nini leo hatuwaoni masikini? Ni kwa nini leo hatuyaoni mahitaji ya kanisa? Ni kwa nini leo hatuumii tunapoona injili haiendi? Ni kwa sababu Yesu bado hajaingia, hajakaribishwa ndani ya mioyo yetu. Hebu na tumkaribishe Yesu katika mioyo yetu. Tuanze kuona ya kwamba Sumbawanga, tuone ya kwamba Katavi, tuone ya kwamba Rukwa, tuone ya kwamba Songwe, tuone ya kwamba Tanzania, tuone ya kwamba Afrika, tuone ya kwamba dunia bado imejazwa na watu ambao wanahitaji neema ya Bwana, wanahitaji kupelekewa habari njema.
Lakini kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu, kwa sababu ya mimi kutokuwa mwaminifu, bado hawajapata ujumbe wa malaika watatu. Zakayo anasimama anasema, nitawapa masikini nusu ya mali. Ninatamani kuona katika semina hizi za uwakili mtu mmoja asimame amwambie Bwana, nitatoa nusu ya mali yangu kwa ajili ya uinjilisti, nitatoa nusu ya mali yangu kwa ajili ya injili, nitadhamini effort, nitadhamini vituo vya uinjilisti, nitavidhamini. Mtu wa namna hiyo ainuke sasa, na Bwana akubariki sana. Zakayo hakuishia kuona mahitaji, kuona wahitaji. Zakayo aliendelea mbali kidogo, anasema na ikiwa kuna mtu nimemdhulumu kitu, nimemnyang'anya mtu kitu, nitamrudishia mara nne. Kumbe safari ya matengenezo inataka kurudisha vile vilivyochukuliwa vya watu, vile vilivyoliwa vya watu. Ni wakati wa kutafakari. Mashauri ya wakili anasema kwamba kila zaka iliyoliwa lazima ilipwe. Ni wakati wa kutafakari. Tulia, muombe Bwana akukumbushe, na vyote atakavyokukumbusha mrudishie Bwana. Mungu hadhihakiwi, anafahamu. Lakini kama hautakumbuka, wewe rudisha zaka yote uliyokula, yote ambayo unaikumbuka. Zakayo alifanya matengenezo, alifanya matengenezo kwa sababu Yesu ameingia ndani yake. Ninatamani katika hotuba hii ya masaa haya, wewe mpenzi msikilizaji, pamoja nami tumruhusu Yesu aingie ndani yetu, abadilishe mtazamo wa mali, abadilishe mtazamo wa fedha kabla ya kurudisha zaka na kutoa sadaka. Ni lazima kwanza mtazamo wangu na mtazamo wako juu ya mali, juu ya pesa, Yesu aubadilishe. Hebu tukiachana kidogo na Zakayo mtoza ushuru, ambaye mara baada ya kutamka maneno hayo, maneno ya matengenezo, maneno ya kumsogelea Yesu, Yesu alisema nini? Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu akiingia ndani yako, akaingia ndani yangu, na akapelekea nianze kuona mahitaji, akapelekea uanze kuona mahitaji, akapelekea uanze kuona watu uliowadhulumu, akapelekea uanze kukumbuka zaka ulizokula. Sikia mpenzi mtazamaji, na ukadiriki kumwambia Bwana, nusu ya mali yangu ninawapa maskini, nusu ya mali yangu ninawezesha mikutano ya Injili, nusu ya mali yangu ninawezesha ujenzi wa kanisa, nusu ya mali yangu ninawezesha ujenzi wa Lake Tanganyika Field, nusu ya mali yangu, nusu ya mali yangu ninawapa maskini. Na usiishie hapo, ukapiga hatua nyingine. Zaka zote Bwana nilizokula nikumbushe, nami naahidi kuzilipa. Yesu anakwenda kukutangazia sasa ya kwamba wokovu umefika nyumbani mwako. Wokovu umefika nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu umefika nyumbani mwangu. Wapendwa, kanisa la Waadventista wa Sabato Lake Tanganyika Field, Bwana ametutuma kwako tukueleze ukweli huu, sababu Yesu yuko mlangoni na atakuja kuchukua waaminifu. Ubarikiwe sana unapochukua hatua za matengenezo. Tuone mtazamo wa mtu mmoja katika Biblia ambaye naye alikuwa na vitu, alipokutana na Yesu ilikuwaje? Kitabu kile cha Mathayo sura ya 19 fungu la 16 mpaka la 26. Mathayo 19 fungu la 16 mpaka la 26. Hapa tunamuona kijana, tunaona kisa cha kijana tajiri. Maandiko yanasema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, Zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usimshuhudie jirani yako, usiibe, usimshuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, hayo yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Mpenzi msikilizaji, yaani mtu anajadili na Mungu, anajadili na Mungu aliye katika umbile la kibinadamu, anajadili na mkombozi wa ulimwengu, anajadili na Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Anamwambia nifanyeje kuurithi ufalme wa mbinguni? Anamwambia shika amri. Sasa unajua leo kuna watu wanapinga amri, wanasema zimepitwa, zimepitwa. Sikiliza, ni mbinu ya ibilisi ili wewe upitwe. Kabla haujapitwa shika amri. Bwana Yesu asifiwe. Kijana akasema nimeshika amri. Yaani kumbe kushika amri hakukutosha. Anamwambia hivi, Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yaani katika kumfuata Yesu kunahitaji kuuza vyote. Bwana Yesu asifiwe. Uza vyote. Uza usengenyaji, uza uzushi, uza faraka, uza fitina. Yaani kuna watu ni chuki tu, wapambanishi tu, wachonganishi tu. Bwana anasema uza vyote alafu unifuate. Kijana alipoambiwa auze vyote, nini kilitokea? Neno la Bwana linasema fungu la 22 la Mathayo 19, yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Nini kimemfanya kijana tajiri amkimbie Yesu? Ni kwa sababu alikuwa na mali nyingi, lakini bila kuwa na mtazamo chanya juu ya mali. Kumbe mali ulizonazo zinaweza kukupeleka jehanamu ikiwa Yesu hatakuwa senta, ikiwa Yesu hatakuwa kiini cha mali zako, ikiwa katika matumizi yako Mungu sio wa kwanza. Kijana akaondoka, akakimbia. Kisa anaambiwa auze alivyo navyo. Yesu akawaambia wanafunzi, amina nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hili haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya kijana tajiri sio utajiri. Mbona mtoza ushuru alikuwa na fedha, alikuwa na mali, alikuwa na cheo, lakini alipokutana na Yesu akamruhusu Yesu kutawala moyo wake, akamruhusu Yesu kutawala mali zake, akamruhusu Yesu kutawala vitu vyote ndani ya nyumba yake. Mtazamo wa kijana tajiri juu ya mali ulikuwa tofauti. Yeye mtazamo wake ulikuwa mali kwanza, Mungu baadaye. Lakini mtazamo wa Zakayo ulikuwa ni mtazamo wa Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Ulikuwa ndio mtazamo wa mtoza ushuru. Mpenzi msikilizaji, kabla ya kutoa zaka au sadaka, kuna watu ambao wanadhania ya kwamba tendo la utoaji wa zaka na sadaka ni kumuhonga Mungu. Sikiliza, ikiwa unarudisha zaka au sadaka ili uende mbinguni, unapoteza muda. Sababu kurudisha zaka na kutoa sadaka ni tendo la ibada, ni tendo la ibada, sio kumuhonga Mungu. Haongwi. Kijana huyu tajiri alikuwa anatafuta namna ya kumpa rushwa Mungu ili apate nafasi za kwenda katika ufalme wa Mungu. Alipoambiwa uza vyote, Uza vyote. Yaani maana yake alikuwa anamwambia nifanye mimi kuwa wa kwanza, nifanye mimi kuwa wa kwanza. Kijana akasema hakuna, siwezi kukufanya kuwa wa kwanza wewe. Nimehangaika, nimelima, nimehangaika, nimefanya biashara, nimehangaika. Leo unaniambia nirudishe zaka na sadaka? Mimi nitatoa vimchango kidogo kidogo tu, kidogo kidogo, mnapokuwa na shida tukuje kuniona hapa. Sikia mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kabla ya kurudisha zaka na kutoa sadaka, Yesu kwanza akaribishwe ndani ya mioyo yetu. Yesu akaribishwe ndani ya mioyo yetu. Akaribishwe na kubadili mitazamo, akaribishwe na kubadili mawazo, akaribishwe. Yesu apewe nafasi ya kwanza, mengine yafuate. Ikiwa unamwambia Bwana, nipo hapa, ninaomba uniwezeshe, nipo hapa, ninaomba ulete badiliko ndani yangu, nipo hapa, mimi ni kama mtoza ushuru, nimepanda juu ya mkuyu, ninaomba Kristo uje unitembelee, uje unitembelee. Tamka kimoyomoyo maneno haya: Bwana, ninakualika katika moyo wangu, ninakualika nyumbani, mahali pa moyo wangu, kama mtoza ushuru, karibu ubadilishe mtazamo wangu, ubadilishe mawazo yangu juu ya fedha, ubadilishe, niokoe, niokoe nisiwe kama kijana yule tajiri ambaye alikimbia kwa sababu tu ya kushindwa kukufanya Mungu kuwa wa kwanza. Baba, ninakuomba unisaidie mali zangu, maduka yangu, hoteli zangu, gesti zangu, mashamba yangu, biashara zangu zisiwe za kwanza, bali Kristo uwe wa kwanza. Na nije katika ibada ya matoleo kwa kusukumwa na upendo wako Yesu ulionipenda upeo hata kufa pale msalabani. Ikiwa haya ni maneno yako, fumba macho pamoja nami ninapokwenda kuhitimisha ombi hili. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mbele yangu yupo mtazamaji ambaye ametazama maisha yake, amegundua amekuwa anarudisha zaka na kutoa sadaka, lakini sio kama tendo la ibada. Alikuwa anafurahisha wachungaji, alikuwa anafurahisha wazee wa kanisa, anafurahisha wahazini, anafurahisha mashemasi. Lakini leo Baba, mara baada ya kusikia neno lako, amegundua ya kwamba jambo la kwanza ni Yesu Kristo kuingia ndani yake, Yesu Kristo kuingia ndani yetu. Anakualika sasa, Yesu, ninakuomba ingia ndani yake, ingia ndani ya mama huyu, ndani ya baba huyu, ndani ya kijana huyu, ndani ya mtoto huyu. Kuanzia sasa tubadilishe, tubadilishe, tuone mahitaji, tuone wahitaji, na hatimaye pia tufanye matengenezo ya kurudisha zaka na sadaka tulizokula. Baba wa mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo, tuepushe na dhana ya kijana tajiri. Tubadilishie mtazamo juu ya mali. Watu wengi unapotubariki tunakusahau, tunakufanya kuwa wa pili, na kumbe wewe ndiye unayepaswa kuwa wa kwanza. Ninamwombea huyu tajiri, huyu mwenye fedha, huyu mwenye mali, mwenye biashara, mashamba makubwa, ng'ombe nyingi, mbuzi, kuku, mifugo, mashamba ya hali ya namna mbalimbali, ajira na cheo kikubwa. Anapofanya maamuzi sasa ya kufanya matengenezo ya uaminifu wa kurudisha zaka na kutoa sadaka, Yesu Kristo, ninaomba umpokee na umshike kwa mkono wako sasa na hata milele. Amen. Pokea baraka za Bwana.